Mwaka 2021 ulitawaliwa na matukio mengi makubwa yaliyotingisha na kuzigusa hisia za Watanzania wengi, mengine yakiwa mazuri na ya kufurahisha,
Aje awasalimie na nyie.
huku mengine yakiwa ni mabaya na ya kuhuzunisha. Ifuatayo ni orodha ya matukio 10 yaliyotingisha kwa mwaka 2021. Tukio la kwanza ni kifo cha Rais Dr. John Pombe Magufuli. Usiku wa Machi 17 mwaka 2021 ni siku ambayo haitasahaulika kwenye mioyo ya Watanzania wengi, kufuatia aliyekuwa rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Magufuli kufariki dunia wakati akipatiwa matibabu katika hospitali ya Mzena jijini Dar es Salaam. Aliyekuwa makamu wake ambaye kwa sasa ni Rais Samia Suluhu Hassan ndiye aliyetangaza taarifa za kifo cha hayati Magufuli, ambapo alieleza kwamba alikuwa akisumbuliwa na matatizo ya moyo ambayo ndiyo yalisababisha kifo chake.
Kwa masikitiko makubwa nawajulisha kuwa leo tarehe 17 Machi mwaka huu 2021 majira ya saa 12 jioni tumempoteza kiongozi wetu shupavu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambaye amefariki kwa maradhi ya moyo katika hospitali ya Mzena jijini Dar es Salaam alipokuwa akipatiwa matibabu.
Taarifa hiyo iliamsha huzuni na mshtuko mkubwa miongoni mwa Watanzania wengi, wakiwa ni kama hawaamini walichokuwa wanakisikia. Baada ya maombolezo ya kitaifa, hatimaye hayati Dr. Magufuli alizikwa Machi 26 kijijini kwao huko Chato mkoani Geita, na huo ndio ukawa mwisho wa safari yake hapa duniani. Tukio la pili ni kuapishwa kwa Rais Samia Suluhu Hassan. Baada ya kifo cha hayati Dr. John Pombe Magufuli Machi 19 mwaka 2021, Tanzania iliandika historia mpya kwa Samia Suluhu Hassan kuapishwa kuwa rais wa kwanza mwanamke akiwa na umri wa miaka 61.
Mimi Samia Suluhu Hassan naapa kwamba nitatenda kazi zangu za urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa uaminifu na kutimiza wajibu wa kazi hizo kwa bidii na moyo mkunjufu, na kwamba nitawatendea haki watu wote kwa mujibu wa sheria, mila na desturi za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bila woga, upendeleo, huba wala chuki.
Kuapishwa kwa Rais Samia Suluhu Hassan lilikuwa ni takwa la Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoeleza kwamba inapotokea rais aliyepo madarakani akaaga dunia, basi makamu wa rais ndiye atakayeapishwa kuwa rais na kumalizia kipindi kilichosalia kabla ya uchaguzi mkuu. Baada tu ya kuapishwa, Rais Samia Suluhu Hassan aliwaongoza Watanzania katika maombolezo ya kifo cha hayati Dr. Magufuli mpaka alipoenda kuzikwa, na kwa mujibu wa katiba ataendelea kushika wadhifa huo mpaka mwaka 2025 utakapofanyika uchaguzi mwingine. Tukio la tatu ni kifo cha Maalim Seif. Mnamo Februari 17 mwaka 2021 ilikuwa ni siku nyingine mbaya kwa Watanzania, hususan Wazanzibari, baada ya makamu wa kwanza wa rais Zanzibar Maalim Seif Sharifu Hamad kufariki dunia katika hospitali ya taifa Muhimbili alikokuwa akipatiwa matibabu. Taarifa za kifo hicho zilitangazwa na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi wakati akizungumza na waandishi wa habari visiwani humo.
Makamu wa kwanza wa Rais wa Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad amefariki dunia.
Maalim amefariki wakati akiendelea na matibabu katika hospitali ya Muhimbili ambako alikuwa amelazwa tokea tarehe 9 Februari mwaka huu. Nachukua fursa hii kutoa pole na salamu zangu za rambirambi kwa familia, ndugu, jamaa, chama cha ACT Wazalendo na wananchi wote wa Zanzibar na wa Tanzania, na kuwataka wawe na subira na ustamilivu katika kipindi hiki cha majonzi makubwa.
Maalim Seif alizikwa Februari 18 mwaka 2021 kijijini kwao huko Nyali Mtambwe, mkoa wa Kaskazini Pemba, visiwani Zanzibar. Tukio la nne ni Mbowe kukamatwa na polisi. Kwa upande wa siasa, kukamatwa kwa Freeman Mbowe, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ni miongoni mwa mambo yaliyotingisha na kuamsha gumzo kubwa. Mbowe na wenzake 11 kutoka Chadema walikamatwa Julai 21 mwaka 2021. Baadaye Mbowe alihamishiwa jijini Dar es Salaam ambapo aliunganishwa na watuhumiwa wengine watatu akikabiliwa na tuhuma mbalimbali ikiwemo kudaiwa kupanga njama za kufanya vitendo vya kigaidi na hujumu uchumi. Bado kesi ya Mbowe na wenzake inaendelea kusikilizwa katika Mahakama Kuu Division ya makosa ya rushwa na hujumu uchumi jijini Dar es Salaam. Tukio la tano ni jinamizi la vifo mfululizo. Ukiachilia mbali vifo vya viongozi wakubwa wa kiserikali hayati Magufuli na Maalim Seif, mwaka 2021 ulitawaliwa na majonzi mazito kufuatia vifo mfululizo vya viongozi wengine wengi wa kiserikali. Miongoni mwao ni pamoja na aliyekuwa katibu mkuu kiongozi Balozi John Kijazi aliyefariki dunia Februari 17 mwaka 2021, aliyekuwa waziri wa ulinzi wa Jeshi la Kujenga Taifa Elias Kwandikwa aliyefariki dunia Agosti 2 mwaka 2021 akiwa hospitalini jijini Dar es Salaam, na aliyekuwa naibu waziri ofisi ya waziri mkuu uwekezaji William Olenasha ambaye alifariki dunia ghafla jijini Dodoma. Wengine ni gavana wa zamani wa Benki Kuu ya Tanzania BOT Profesa Benno Ndulu, katibu mkuu wa zamani wa Wizara ya Fedha Dr. Servacius Likwelile na aliyekuwa mtendaji mkuu wa Wakala wa Barabara ya Tanzania Engineer Patrick Mfugale. Pia yumo aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Anna Mghwira aliyefariki dunia Julai 22 mwaka 2021 katika hospitali ya Mount Meru jijini Arusha, na wabunge Martha Umbulla na Atashasta Nditiye aliyefariki dunia baada ya kupata ajali. Tukio la sita ni Sabaya kufungwa miaka 30 jela. Tukio lingine lililotingisha mwaka 2021 ni hukumu ya aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro Lengai Ole Sabaya mnamo Oktoba 15, 2021. Mahakama ya Hakimu Mkazi Arusha ilimhukumu yeye na wenzake kifungo cha miaka 30 jela baada ya kukutwa na hatia ya unyang'anyi wa kutumia silaha. Kwa sasa Sabaya anaendelea kutumikia kifungo chake katika gereza la Kisongo huko jijini Arusha. Tukio la saba ni Rugemalira kuachiwa huru. Baada ya kusota mahabusu kwa takribani miaka 4, hatimaye aliyekuwa mkurugenzi wa makampuni ya IPTL mfanyabiashara James Rugemalira aliachiwa huru Septemba 16 mwaka 2021 baada ya mwendesha mashtaka mkuu wa serikali DPP kumfutia mashtaka yaliyokuwa yanamkabili. Rugemalira alifikishwa kwa mara ya kwanza katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu mnamo Juni 19, 2017 pamoja na wenzake Habinda Seti wakikabiliwa na kesi ya uhujumu uchumi namba 27 iliyokuwa na mashtaka 12. Miongoni mwa mashtaka yaliyokuwa yakiwakabili ni pamoja na kula njama kwa ajili ya kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu na kuisababishia hasara serikali. Tukio la 8 ni shambulio la risasi nje ya ubalozi wa Ufaransa. Agosti 25 ni siku nyingine ambayo haitasahaulika miongoni mwa Watanzania wengi baada ya mwanaume mwenye silaha ambaye baadaye ilitambulika kwa jina la Hamza Mohamed kuwaua kwa kuwapiga risasi askari watatu wa jeshi la polisi na mmoja wa kampuni ya ulinzi ya SGA, tukio lililotokea nje ya ubalozi wa Ufaransa katika makutano ya barabara za Kenyatta na Ali Hassan Mwinyi, Kinondoni, jijini Dar es Salaam. Mwanaume huyo naye aliuawa kwa kupigwa risasi, ambapo kamishna operesheni wa jeshi la polisi Liberatus Sabas alieleza kuwa mwanaume huyo aliwavamia askari hao waliokuwa kazini na kuwapiga risasi, kisha akachukua bunduki zao mbili ambazo alianza kuzitumia kwa kufyatua risasi hovyo akielekea ubalozi wa Ufaransa. Baadaye mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai Camillus Wambura alieleza kuwa uchunguzi uliofanywa na jeshi la polisi kuhusu Hamza Mohamed ulibaini kwamba alikuwa ni gaidi wa kujitoa mhanga. Tukio la 9 ni kuungua kwa soko la Kariakoo. Tukio lingine lililogusa wengi ni pamoja na kuungua moto kwa soko la Kariakoo jijini Dar es Salaam, tukio lililotokea Julai 10 mwaka 2021. Tukio hilo lilisababisha vilio vingi kutokana na wafanyabiashara wengi kupoteza vitu vingi vyenye thamani ndani ya soko hilo. Soko kuu la Kariakoo ni soko kubwa jijini Dar es Salaam ambalo linawakutanisha wafanyabiashara kutoka maeneo mbalimbali ndani ya nchi, lakini pia ni kitovu cha biashara kwa nchi za Afrika Mashariki. Tukio la 10 ni kuwasili kwa chanjo ya korona. Julai 24, 2021, hatimaye Tanzania ilijiunga na mataifa yanayotumia mpango kukabiliana na maambukizi ya korona wa Shirika la Afya Duniani WHO ili kukabiliana na janga hilo na kupokea dozi za chanjo milioni 1 aina ya Johnson kutoka Marekani. Hatua hiyo ilikuja baada ya muda mrefu Tanzania chini ya hayati Dr. Magufuli kukataa kujiunga na mpango wa kupokea chanjo na badala yake kuwahimiza wananchi kutumia tiba mbadala ikiwemo kujifukiza ili kukabiliana na korona. Hayo ni baadhi ya matukio makubwa yaliyotikisa kwa mwaka 2021. Naitwa Anna Mbawala, nikutakie kila laheri katika kuanza mwaka mpya 2022.
Kuna mtu anaweza kupanda dau?
Subiri.
Wow.
Go Premium.
Ni moja tu yenye thamani zaidi, Tanzanite Premium Vodka. Licha ya muonekano wake wa nakshi na ladha isiyochosha, kilevi hiki kimetengenezwa katika ustadi wa aina yake. Tanzanite Premium Vodka, Go Premium.
Haiuzwi kwa wenye umri chini ya miaka 18. Kunywa kistaarabu.